Waliopo sasa hivi ambao watapata nafasi ya kurudi watakuwa sehemu ya kuisaidia timu yetu ya taifa.
Watu mwanzo walililia kikosi kilichopangwa dhidi ya Ethiopia, waliona kama mwalimu yuko nyumbani na ameweka watu wengi wa kudefense, lakini kocha Hemed Morocco na benchi lake ikiwemo Julio Juma Mgunda wamebadilisha namna ya kikosi kilichocheza jana. Kilikuwa ni kikosi cha tofauti na kilichocheza hapa. Kwako ulidhani ni tatizo pia moja lapo ambalo lilisababisha kukosa alama tatu katika uwanja wa nyumbani?
Niendelee mimi kuipongeza Taifa Stars kwa kupata alama moja. Kila mechi na approach tofauti. Kama watu walitaka tena kikosi kilichocheza na Ethiopia ndio lazima kicheze na Guinea, na yenyewe lingekuwa ni jambo la ajabu sana. Timu ilikuwa inacheza ugenini. Guinea inavyocheza sio inavyocheza Ethiopia. Kwa nini kocha aliweka watu wale? Naamini kabisa kwa sababu aina ya uchezaji wa Ethiopia. Na inawezekana saa zingine ndio ilikuwa msaada mkubwa kwetu kutusaidia kupata ile pointi moja. Lakini mechi iliyopita hiyo ambayo tumetoa draw, na niseme tena alhamdulillah hatukupoteza, angalau tumetoka na pointi moja hata kama tuko nyumbani, ndio imemfanya kocha aanze kuangalia nini anachopaswa kubadilisha kwa aina ya uchezaji wa Guinea, lakini kwa aina ya kikosi chake kilivyocheza kwenye mechi iliyopita. Watu wa mpira ni kama vile maisha ya kila siku ya mwanadamu, unajifunza kila siku kutokana na yaliyotokea jana au yaliyotokea saa moja lililopita au yaliyotokea masaa mawili yaliyopita. Kwa hiyo kocha kajifunza, ninaamini, lakini approach ya game ya Guinea lazima ingekuwa ni tofauti na approach ya game ya Ethiopia.
Kilio chako ni kuhusiana na wazawa. Wazawa waliofunga jana mabao kwenye vilabu vyao wanavyocheza kumesheheni ma professional wengi kuliko wazawa ambao wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, Muda pamoja na Faisal Salum. Kwako imekupa taswira gani kuona magoli yakifungwa, lakini magoli mazuri yenye ustadi mzuri zaidi?
Hapa kuna mambo mawili na mimi nilikuwa nimeyafikiria kwamba kwanza wazawa, kwa sababu tayari kanuni zimesharuhusu wachezaji wageni wawe idadi ile, hatuwezi kuwabadilisha sasa hivi. Nini kinachotakiwa kifanyike? Kila mtu ajitume, aongeze juhudi ya kupata nafasi, kwa sababu hawa waliofunga jana wote wanapata nafasi kwenye timu zao, hata kama Muda wakati mwingine anaingia, lakini umemwona Muda alivyo, kila anapoingia anafanya jambo au kila anapoingia anaonyesha sababu ya yeye kuingia kwenye timu hii. Inamuongezea yeye confidence na inamfanya, mfano sasa hivi kafunga bao, kocha Gamondi kaona, kwa maana yake anaenda anaisogeza nafasi yake ya kucheza au anatanua wigo wake wa kumfanya au kumshawishi kocha ampe nafasi ya kucheza. Faisal kwenye timu yake anapata nafasi, pamoja na kwamba kuna wachezaji wengi wa kigeni, lakini hata Azam akicheza Faisal akiwa hayupo, unaona kabisa kama kuna sura ya Azam imepotea, kwamba mbona Faisal hayupo, lazima mtu yoyote atahoji. Sasa hii ni kengele kwa wachezaji wengine wazawa, usije ukawa hauchezi ukasingizia eti bwana, unajua kwa sababu mimi hapa wazawa ni wageni, kwa hiyo kocha hatupi nafasi. Muonyeshe kocha ulicho nacho, aweke pembeni hao wageni ili uweze kucheza na wewe, na utakapocheza unapata nafasi ya kuonekana na ikiwezekana kuitwa kwenye timu ya taifa. Mimi msisitizo wangu ni kwamba kwenye hizi timu especially zinazoshiriki Champions League, Confederation Cup, inapendeza sana kwenye idadi ya wachezaji tuwe tuna wachezaji angalau 7 wazawa. Inapendeza sana kwa sababu ukiangalia, hebu angalia Morocco, timu za Morocco, angalia timu za Egypt, angalia timu za Tunisia, especially za kaskazini kote, lakini nenda hata timu za South Africa, na hizi ndio timu na kutolea mfano ambazo zinafanya vizuri kwenye Interclub za CAF. Timu zote hizi asilimia 90 au asilimia 80 ya wachezaji wanaocheza wanakuwa ni wachezaji ambao ni wazawa. Ukiona ukienda kuenda Esperance wengi ni wa Tunisia. Ukiwaona Wydad wengi ni wa Morocco. Ukiwaona Raja wengi ni wa Morocco. Ukiwaona Mamelodi wengi ni wa South Africa. Sasa hicho ndio kinachotakiwa kwa wazawa hapa tuweze kuichange, kwa sababu Simba ndio ina history ya kufanya vizuri zaidi ile kimataifa. Hata ukiangalia Simba iliyofunga Zamalek 2003, wachezaji asilimia 90 walikuwa ni wazawa, lakini kaweza kumvua ubingwa bingwa wa Afrika, timu bora ya Afrika wakati huo, na kwenda group stage ambayo iliandika rekodi na ambayo imebaki inazungumzwa muda mrefu. Lakini wachezaji waliokuwepo ni mmoja wapo ni Selemani Matola na Juma Kaseja. Hawa wachezaji wote ni wazawa na sasa hivi ndio ni makocha wa hizi timu, si ndio? Kwa hiyo hawa waitengeneze hiyo mentality, wairudishe kwa wachezaji wao, kuwaonyesha kwamba unaweza ukawa mzawa na tegemeo la timu. Mfano kama sasa hivi mchezaji kama Edwin Balua, si ndio? Simba sasa hivi si tegemeo, kwani pale ile nafasi yake hakuna wageni, lakini si anacheza yeye na kocha anataka kuanza na Balua. Sasa hicho kitu ndio kinachotakiwa kiendelewe kwenye vichwa vya wazao.
Kauli ya rais kabla ya mchezo watu walichukulia tofauti. Rais Wallace Karia kusema kwamba Watanzania mnataka arudi Samatta na Msuva, tumrudishe basi John Bocco na Erasto Nyoni. Watu wakaona kama president amewakosea mashabiki na Watanzania kwenye mtazamo wao kuhusiana na timu ya taifa. Lakini baada ya matokeo kauli imekuwa tofauti. Pongezi zimeenda kwa makocha wazawa, lakini pia pongezi kwa wachezaji. Hatujasikia tena kauli ya rais kwamba amewakosea heshima Watanzania kwa kusema kwamba haina umuhimu tena kuwepo na Samatta pamoja na Msuva kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Kwanza watu lazima wakubali, kila mtu ana aina yake ya ku express vitu. Anapokuwa analizungumzia jambo, kuna wengine mngependa watu wawe na